Naongea na wewe. Mambo?
Poa.
Ni siku kama 5 hivi nimekuwa nikipita hapa na kukuona. Unajua siku ya kwanza nilifikiri labda umekuja kufanya usafi na kuondoka, lakini kwa siku zote hizo nimekuwa nikikuona hapa. Na ndio maana leo nikaamua nije walau hata nikusalimie. Hivi kwa nini uko hapa?
Nipo hapa kwa sababu nastahili kuwa hapa. Ila kwa bahati mbaya sipo hapa.
Sijakuelewa bado unamaanisha nini?
Huwezi nielewa. Sema kilichokuleta.
Kama ulivyohitaji. Huu ni mchanga wa kichwani alipolala marehemu.
Safi sana. Huwa unafanya kazi nzuri sana. Sasa basi, fukia vizuri na uweke vizuri. Alafu utanikuta hapo nyuma ili nikupe stake yako.
Labda tunaweza tukatoka hapa tukaenda sehemu tukakaa tukazungumza.
Siwezi kutoka hapa. Kwani unataka nini?
Nilikuwa nataka tu nikutongoze. Naweza nikapata walau hata labda namba yako?
Samani, natamani nikuulize kitu. Nimekuwa nikifanya kazi na wewe kwa muda mrefu sana, na kazi zako nimekuwa nikifanya vizuri kama unavyohitaji, ila sijawahi kuona sura yako. Ningetamani kama ningekuona ili tufahamiane.
Mbona sielewi humu ndani? Unavuta sigara si ndio? Uvuti sigara? Fanya ha. Achama. Wewe sikubaliana kwamba unaacha sigara na pombe. Mbona unapenda kunifanya ndugu yako nionekane mbaya? Na una bahati. Nina furaha leo. Kuna kitu kimenifurahisha huko nilikotoka, la sivyo wewe. Sijui ungesemaje. Kwa mpumbavu. Nakumbuka kuna kipindi fulani wewe nyinyi mlikuwa mnafanya maigizo, si ndio?
Yeah.
Wewe na jamaa zako wale. Nilikuwa naona mlikuwa mnajitahidi jitahidi. Sasa nikapata wazo. Nataka nijiunge na nyinyi.
Uko serious wewe?
Kweli mimi nataka nijiunge na nyinyi niwafundishe kuigiza vizuri, kwa sababu mimi nilikuwa naona zile clip zenu zilikuwa hazivutii. Kwa hiyo nataka nijiunge na nyinyi ili niwafundishe sasa muweze kufanya vitu vikubwa.
Yaani wewe tufundishe sisi au sisi tukufundishe wewe?
Sasa nyinyi mlivyokuwa mnafanya mnafikiri kwamba maigizo ndio yanatakiwa kuwa yale.
Sasa utatufundishaje sisi wewe kuigiza kwenyewe hujui?
Mimi sijui kuigiza.
Wewe unajua kuigiza, unaigiza wapi bwana wewe? Kuna mtu wote ashaye kukuona unachokifanya? Au unataka
Sasa si ndo naanza ili wanione?
sema sasa ndo tukufundishe ili upate kuonekana.
Sasa lakini sisi tutakuwa tunaigiza tuna nanili, mnakuwa mnarekodi viclip.
Yeah.
Umeona? Nikivirekodi sisi tutavirusha mitandaoni. Si watu wataviona? Nitafahamika. Sasa na mimi ndio nataka nijue baada ya kufahamika tu. Na mimi walau niwe napata wanawake.
We dada, hebu njoo mara moja hapa. Kila siku lazima nikuone unaelekea huko bondeni. Unaenda kufanya nini? Na wewe ni nani? Na unataka nini huko bondeni kwenye mashamba yetu?
Sio kila kitu unapaswa kukijua, mengine uachie walimwengu.
Tuachane na tunafanyaje sasa?
Inatakiwa tuigize hapa.
Hapa.
Tunaanza hapa. Sanaa isubiriwi babu.
Tunaanza mazoezi sasa hivi. Sawa. Haina shida sasa. Kwa mfano tunaweza tukaanza, kwa mfano kama mimi ni bosi afu wewe ni mfanyakazi wangu na kufokea.
Wewe bosi una sura gani ya ubosi wewe? Yaani wewe hapa ilipo, wewe unatakiwa uwe mwanamke, mimi mwanaume. Tunakuja hivi, sasa mimi ndo nakuja.
Vipi babu? Subiria bana. Kwa nini wewe usiwe mwanamke mimi kama mwanaume? Wewe ndo mweupe, kwa hiyo wewe ndo inabidi uwe mwanamke.
Sasa kuna mwanamke gani ana ndevu? Wewe kidevu chako hiki cheupe, wewe ndo unatakiwa uwe mwanamke. Shika maji, shika maji. Sasa mimi ndo mume wako nakuja, mke wangu. Naona umeniletea maji bwana. Naomba maji mke wangu.
Alafu unajua acha dharau wewe. Acha dharau. Basi kama ni hivyo basi tuachane na haya maigizo. Tuachane na haya maigizo, kila mtu atafanya mazoezi kwa muda wake. Mimi nitafanya kwenye kioo.
So wewe tatizo wewe unakaidi.
Niache mimi nitaigiza na kioo, wewe huwezi kunifanya hizi sijui nini nini. Subiri maigizo ya ukweli.
Sasa unaigizaje na kioo unajiona mwenyewe?
Bwana wewe.
Haya mke wangu, mke wangu.
Wewe. Yaani wala hata siamini. Ushabadilisha nguo na kurudi muda huu tu.
Huwa sinaga mambo mengi.
Yaani hadi nimekupenda bure kwa sababu umeondoka hapa hata dakika 5 hazijapita na usharudi. Naomba basi nikupeleke ukaone ninapokaa.
Hamna shida. Sasa tukaenda.
Tangulia basi niwe nakutazama. Sasa karibu sana. Na ujisikie uko nyumbani.
Oa, brother.
Mnyama?
Ududu ni mwingi. Unyama sana.
Evelyn, huyu ni shemeji yako kwa maana ni brother ambaye tunashare mama lakini baba tofauti. Ndio maana unaona yeye mweupe afu mimi maji ya kunde.
Nashukuru kumfahamu. Ila kama nilivyokuambia, mimi huwa sitoki muda mrefu nyumbani kwangu. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kurudi nyumbani.
Si ungeingia hata ndani walau hata tukakaa kidogo tukapiga story, tukaongea mawili matatu, ukaongea hata na shemeji yako kidogo mkapiga story.
Hamna, nimefurahi tu kupaona siku nyingine.
Hata maji tu.
Hapana, siku nyingine.
Basi naomba nikutoe.
Hamna, usijali. Nataka niende mwenyewe niwahi kufika.
Yeah, umetisha mwanangu. Oya, saluti. Oya. Hicho ulichokiigiza hapo kinaitwa mime. Ushanielewa? Yaani unaigiza ikiwa mtu hayupo, ila wewe sasa unajifanya kama upo na mtu. Sijui unanielewa?
Sasa nikuibie siri tu. Muda si mrefu tunaanza kuwa matajiri na tunakuwa waigizaji wakubwa. Kwa sababu ulichokifanya wewe ni kitu ambacho wanafanya watu wakubwa. Sijui unanielewa?
Mbona sasa sikuelewi?
Oa mwanangu, una kipaji kikubwa, una kipaji kikubwa. Yaani sasa hivi muda si mrefu tunakuwa matajiri.
Oh, nisikize basi. Achana na huo utani utani wako. Mimi nimekuja na shemeji yako hapa. Nataka sasa utoe alama.
Wewe umekuja na binti wapi bwana? Umekuja mwenyewe bwana? Binti gani umekuja naye? Mbona tunaanza kuleteana makengeza bwana?
Kwani sasa hujaona kwamba mradi namtambulisha kwako au?
Embu brother, kuwa serious bwana. Kuwa serious. Wewe umekuja na mtu serious hapa?
Si hapa.
Ulikuwa unaigiza au umekuja na mtu kweli?
Nimekuja na mtu.
Ah bwana wewe. Kuwa serious bwana. Brother, iko hivi. Wewe ulitoka huko mwenyewe. Ukaja mpaka hapa, unaona, ukaanza kujizungumzisha mwenyewe. Mimi nikajua unaigiza. Ushanielewa? Kwa sababu kitu ambacho ulikuwa unaongea nacho, mimi nilikuwa sikioni.
Sijui umekosea wapi, ila ukweli ndio huo. Nafsi ya mdogo wako bado iko hai, na kuna mtu ambaye si tu anaweza kuiona bali pia na kuongea nayo. Ni hatari sana kwako.
Kama ulikuwa hauigizi, unatembea na jini.